Mbona anadharau Kalonzo Musyoka? Mimi nauliza swali, huyu Kalonzo Musyoka ndio kiongozi wa Wakamba? Mngetaka akuwe rais? Mngetaka faulu? Imekuwaje mtu mumechagua ndio anatatiza safari ya Kalonzo ya kwenda Ikulu? Kwa nini watu ya Mwingi West munanyamaza? Mjumbe wenu anaenda kwa Kasongo kumhujumu, kumhangaisha Kalonzo, kumharibia jina, kumtukana na kusema Kalonzo ni bure. Nyinyi watu ya Mwingi West, kama huyu Kalonzo atapata matatizo, nyinyi ndio tutalaumu. Nyinyi ndio watu ya kulaumiwa, kwa sababu nyinyi ndio mmechagua hii kijana. Mbona mnashindwa kumwambia anyamaze? Pale mlimani hawa kina Kimani Ichung'wah, wasaliti ya jamii yangu, hawaongei kwa mkutano. Akipita mkutano, sasa nyinyi watu ya Mwingi West, huyu CNN mnakubalia anatembea huko, anatembea huko, anaongea mikutano. Kwa nini nyinyi hamwezi linda Kalonzo? Kwani nyinyi ni waoga? Nyinyi ni waoga? Mbona mnashindwa kulinda heshima ya Kalonzo Musyoka? Sisi watu ya mlima tutamheshimu Kalonzo namna gani kama haheshimiwi nyumbani? Kwani Kalonzo hana wafuasi? Hana wafuasi? Mbona anahangaishwa na CNN? Mbona CNN anahangaisha Kalonzo? Mbona anamtukana kwa Ruto? Mbona anaharibia yeye jina na nyinyi mnanyamaza? Nyinyi mnanyamaza kwa nini? Eh? Hapana, hapana. Nyinyi hapana watu wazuri. You are not good people. Huyu Kalonzo atafaulu namna gani kama mjumbe wenu ndio anamtatiza? Mjumbe wenu mmechagua anaenda kumharibia jina kwa Kasongo. Mjumbe wenu anasema ati Kalonzo hawezi, ati Wakamba hawezi toa rais, na nyinyi watu ya Mwingi West mnanyamaza, mnakubalia anatembea huko, anatembea huko, anajigamba ati mimi Riggy G kiongozi wa Kenya ananitumia mimi message ati nisijaribu kufika hapa kwa vile amenyeta, kwa sababu nyinyi hamuulizi ya swali. Mimi nataka kuomba nyinyi, huyu mtu akifika hapa next time mumwambie aende kwa Kasongo. Mtamwambia? Mtamwambia ni msaliti si msaliti? CNN msaliti si msaliti? Aende asiende? Pale mlimani nimetembea hapo, nimekuwa pahali imeitwa Maragwa, iko mama anaitwa Maua mtu ya Kasongo, tukapitisha na watu ya Maragwa, aende Sugoi akapikia Kasongo, akaambiwa kwende. Kimani Ichung'wah haongei mkutano yoyote mlimani. Wasaliti wa jamii yangu, hakuna anakubaliwa kuongea in any meeting, na nyinyi lazima mtafute Kalonzo heshima, si ndio? Atapata heshima Kalonzo? Ningojee nipate ripoti, ningojee akifika hapa mtamwambia aende Sugoi, awachane na Kalonzo Musyoka, awachane na Kalonzo. How come mimi najaribu kumsaidia Kalonzo, nyinyi ndio mnamvuruta chini? Tunajaribu kuleta Kalonzo juu, kumleta juu, huyu CNN na akina Mutuse wanamvuruta chini. Nyinyi na ni wafuasi ya Kalonzo. Kalonzo anavurutwa chini, mkifanya nini? What are you doing about it? How will Kalonzo succeed if your MP is bringing him down and you are quiet? Mumenyamaza. Mutatengeneza hiyo maneno? Mutatengeneza? Nimwachie? Nimwachie? Wale watatengeneza, nionyeshe watatengeneza, watatengeneza. Harambee! Kalonzo asaidiwe, asaidiwe? Ainuliwe, asiinuliwe? Mtafanya kazi yenu. Kila mtu afanye kazi ya. Sasa hapa Mwingi West ni kiongozi mumekosa? Kwani hamuna viongozi? Hamwezi tafuta kiongozi mwingine muaminifu kwa Kalonzo Musyoka? Ako. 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 Anaitwa nani? Anaitwa nani? Hii kijana anaweza hawezi? Ainuliwe asiinuliwe?
Apewe asipewe? Hata huyo mwingine ni sawa. Wale watu wote ya kufukuza, hata wacha apande hapo. Wale wanafukuza huyu CNN wapande hapo. Ni wangapi? Panda hapo pia, msimame hapo. Wote, si ndio? Si hawa ni sawa? Mtatafuta mmoja. Watu ya Mwingi West, mtatafuta kiongozi. Mtatafuta kiongozi. Wangapi wanasema mtatafuta, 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 mtatafuta? Harambee. Nikimalizia. Haya, sawa sawa. Asante, thank you. Nikimalizia, Kasongo alikuja pale kwangu mlimani. Haya, teremuka kidogo, teremuka kidogo. Ndio nimalize. Teremuka kidogo. Mnanisikiza? Kasongo alikuja pale Nyandarua. Akaambiwa na Wakikuyu, hakuna boma haina mzee. Akaambiwa mzee wa hii boma ni Riggy G. Kwa hivyo ukiwa hapa uache kiherehere. Riggy G aongee. Nikaamuka dakika 30 nikamsomea Kasongo kama ameketi hapo. Nikamwambia Kasongo, wewe ni mwizi. Nikamwambia wewe ni muongo. Akakunywa maji chupa 16. Akahangaika. Kasongo angaishwe asihangaishwe? Ahangaishwe asihangaishwe? Ati ametafuta mtu ya kushindana na mimi hapo anaitwa Soprano. Mnajua Soprano? Ile mtu ya kutembea na maharagwe. Lakini huko amekwama. Akijaribu ati kutetea Kasongo, watu wanacheka. Akiamuka kwa mkutano, ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni Soprano si Soprano. Soprano ni bure si bure. Aende asiende? Mtachunga heshima ya huyu kiongozi. Mtasaidia huyu kiongozi. Naomba nyinyi watu ya Mwingi West, kiongozi anafaulu akipata heshima nyumbani. Kalonzo Musyoka must be respected at home for him to be respected in the rest of Kenya. Kweli ama uongo? Atapata heshima nyumbani. Wasaliti waende wasiende? Pale kwetu tumetangaza Operation Fagia. Na mimi nataka mtangaze hapa Operation Fagia ya kufagia wasaliti. Nikisema harambee mseme fagia. Harambee! Wasaliti wote, UDA, Wilbaro, CNN, Mutuse, Soprano na Kasongo. Na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo, tufagie Mimi nimekuja na kijana yangu kiboko ya Kasongo. Pale nyumbani niko na vijana 3 4 ambaye ndio kiboko ya Kasongo. Kijana ya Mau Mau. Alimwangalia Kasongo akamwambia, wewe Kasongo, mimi nakuheshimu lakini niko hapa na kijana ya Mau Mau, senator.